Sasa wewe Osotsi, panda tu ndege, panda tu ndege kama unajua tuna information yako, na ndege yoyote ambayo unapanda ukitupinga sisi watu wa Linda Ground, utajua ujui. Umesamehewa leo tu, hutawahi samehewa tena. Sisi kama wanachama cha ODM tunajiprepare kwenda NDC ambapo tutapiga kura kama kawaida, sababu ODM is an independent body na ODM ni chama ambayo iko na demokrasia. That is why there's D in the ODM, na tunaheshimu hiyo sana. Sasa wewe Osotsi na timu yako, chunga sana na uheshimu. Kama nyinyi ni wanaume, simutoke ODM. Nasikia mnasema ati majina yenyu ni kubwa kushinda party yoyote hapa Kenya. Simuame, muende muanze kufanya mambo zenyu huko na mutuache sisi kama wanachama halisi ya ODM ambayo tunaongozwa na His Excellency Oburu. Kitu ingine pia ningependa kuwaambia Wakenya hivi, hapa Kenya for the longest time hakuja kuwa na mgawanyiko sawa ya rasilimali. Ndio maana leo nimeona gazeti fulani mtu anasema ati Bwana Rais Ruto akipeleka mambo ya development, ile quotation ya SGR ambayo itakuwa pale Kisumu ni 450, alafu mtu anasema ati hiyo pesa ni mingi na inaenda kutumika vibaya. Nyinyi wakati hii nini Thika Highway ilikuwa inatengenezwa, mbona hamku complain? Wakati Kofi Saga ilitokea, mbona mulisema mulipwe? Wakati mulikuwa muna benefit, kwa nini wakati development inapelekwa sehemu zingine za Nyanza nyinyi mnataka kulia? Kwani Kenya ni yenyu? Kenya si ya mama ya mtu. Kenya ni yetu kila mtu, na ndio maana Bwana Rais ulisema sawa, na mimi naungana na wewe. Wale mafala wamekula sana na wamejawa na kiburi na wataki kusikia. Inafaa wajiangalie kwa kioo, sababu zile pesa ambazo walikuwa wanaibaiba ndio inatumika saa hii kuwanonesha. Kwanza huu Matiang'i, wewe tuko na shida na wewe sana. You brainwash the students of this country ukisema kuwa ati wao eri mtu asipate certificate, ukapeana grades ambazo sio za hao students. Aje, mimi bwana Matiang'i, I can challenge you because niko na skills in statistics. In statistics there's what we call the peakness of the data. Huwezi niambia ati data is only skewed in Kisii ndio tuko na airplane wengi na kwengine hakuna. Kwani wa Kisii but the will of the people vile mulifanya 207. Pale 207 mulitunyang'anya kura peupe tukiona, na tumekuja kugundua hakuna siri kati ya watu wawili. Alfred Mutua, for the longest time umefanya watu wa Nyanza wakidhani ati Wakikuyu ndio wambaya, kumbe you are the mole. Ulitumika kusubvert the will yenye Wakenya walidecide 207. Wewe ni mkora na wewe hatutaki mambo yako. Ndio maana ministry yenye huko Wakenya wanapelekwa ughaibuni na wanakufa. Sasa hii unadanganya Wakenya ati unaenda kupea kazi, kumbe unapeleka Wakenya Russia na wanauawa watu wakiona. Wewe ni mtu aina gani? Ati unataka hata ningejua. Na Bwana Rais, wewe ni mtu mzuri sana. Kuna watu wengine tunakuomba uwatoe kwa cabinet waende, they don't. Unajua, as much as hii constitution ilikuja mapema, ilikuja late kidogo, lakini there are some people that should be called for their sins. Bwana Rais, kama ulitunyang'anya kura 207, you have no place in this country. Kuna mwingine anaitwa Bi Martha. Sura, uko na sura complicated kuliko economy ya Kenya. Unatuibia kura, alafu
Heshimu wa mama.
unakuja unatuambia kichwa haina maana. Ati unatuambia kama wewe ndio ulinyang'anya Raila kura, alafu unakuja nyuma ya Raila ati unataka ukuwe deputy president. Mungu naye ni nani? Mungu anasaidia kweli. Sasa hii tungekuwa kwa tatizo kushinda venye tungekuwa ile ya 207. Sababu you lack integrity.
Ulisimama pale mbele, unajua vizuri Raila alishinda, alafu wewe unatuambia ati stima haikupotea. Kwani nani hakuona stima ikipotea? Sisi tuliona vizuri ile kitu ulifanya Martha Karua, na hatukutaki hata siku moja. Wewe chunga sana bwana. Ndugu yangu, nikimalizia pia kuna kitu kingine lazima tuseme hapa. Hii mambo ya equity of resource allocation. Mimi nakuomba Bwana Rais, term ni A. Term ni ngapi? Term ni mbili. Liwe liwalo. Sababu gani? Bwana Rais, hakikisha SGR ijafika Kisumu peke yake na Malaba, ifike Nyamira, iingie Homa Bay na ifike Migori. Kwa sababu gani? Wale jamaa, wale the brainless opposition, wale wenye wanajua shareholding ya Kenya, wale ambao hawajui mambo ya transport, wale ambao hawajui maneno ya maji na stima, wale ambao hawajui mambo ya school fee ni kusema nini, kazi yao ni kukula na kunona. Wanataka magari zao ndo zitumike kwa hii barabara ndio ituue kwa accident. Ndio maana unaona kila time Galaxy imeangusha mtu, another time Climax imeangusha mtu, another time Enacoach imeangusha mtu. Sisi tunataka tuingie kwa SGR yenye within 4 hours niko Nyamira. Nataka niishi Nyamira na ninafanya kazi Nairobi. 4 to 5.
Yezi anguka.
Iko very stable na imeangaliwa vizuri. We are aware of what is going to happen. Na hiyo mambo ya dam, Bwana Rais, hiyo tuwekee, na hiyo National Infrastructure Fund, make sure imeleta equity katika hii nchi, kwa sababu kuna wenye wanadhani wao ndio wazaliwa wa Kenya peke yake. Bwana, Kenya si ya mama yenyu bana. Kenya ni ya kila mtu, either utoke Central, utoke Turkana, utoke Todonyang huko Ethiopia, mkuwa unatoka Migori, lazima maendeleo kila mtu apate, na msitupimie hewa bwana. Sisi mambo yenyu tutapanga, na venye rais alisema, je, endeni mujiangalie kwa kioo, wacheni kunona nona, hakuna kitu mko, hakuna kitu, hakuna kitu bwana. Na leo hii nataka kushukuru Mutuse. Mutuse, ulifanya kazi ya maana kwa kuondolea huyu jamaa, jamaa wa shares, jamaa ambaye anakula mpaka anaua, jamaa ambaye hana roho ya Ukenya katika rohoni mwake wa Kenya. Wacha huyu bwana Gachagua leo, wacha nikukumbushe, wewe ulikuwa impeached na kazi yako ulienda nyumbani. Hakuna siku tunakuhitaji. Kenya does not need people like Gachagua. Asante.
Women rep.